Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hivi juzi juzi bifu lilikuwepo kubwa sana kati ya Zari pamoja na huyu Mange Kimambi, na sasa hivi tunaona majibizano ya mamia tena kwa Tanasha pamoja na Original East. By the way, tumetoka kukuletea jumbe mbalimbali ambazo Original East ikaweza kuziandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo zinamuhusu Tanasha. Design kama alikuwa amezungumza mambo mengi sana ambayo yalikuwa anamuhusu Tanasha. Wengi wanasema amemchafua, wengi wanasema sijui amempatia, we don't know, lakini ni kitu ambacho kwa kweli kimezungumziwa sana, hizo jumbe ambazo kwa sasa hivi zinatapakaa part 1 na part 2 ambazo Original East ikaweza kuziandika kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha kama tunavyofahamu kwamba hata jujuzi hapa aliweza kusema kwamba mabloggers wanafanya kazi ya kumchafua sana, wanafanya kazi ya kumchafua mno, lakini yeye anasema kwamba siku zote ataendelea kufocus mbele tu.
Yeah, wengi sana.
Sasa hivi Tanasha baada ya kuzipata hizi jumbe amekuja kumjibu mwanadada Original East kwa kushusha bonge la caption ambalo tumeona ni bora tupita nalo ikiwa bado ni mapema sana. Unajua haya mambo wanasema hata Tanasha Donna Oketch alisema kwamba siku zote knowledge ina speak lakini wisdom ina listen.
Wisdom Yeah.
Huu ni ujumbe ambao aliweza kuposti muda wa nyuma kitambo sana, na watu wengi wakasema kwamba inawezekana alikuwa anamwambia mwanadada Zari kwamba Zari, haujafanya poa kuwatukana watu kwa sababu ungetumia busara tu kusema bwana ni hivi na hivi na hivi, watu wakapata tu kujifunza wenyewe, au sio?
Ungetumia busara kabisa
Ya kuliko kwanza kuongea na kuwatukana watu. So ni moja kati ya caption ambayo watu walielekezea huko, lakini hakumtaja kwamba hii ni moja kati ya caption ambayo ni kwa ajili ya Zari.
kwa ajili ya Zari.
Sasa ukiachana na hivyo ni kwamba Tanasha anatumia akili sana kuwajibu hata hawa watu ambao wanamshambulia yeye, ukiachana na watu ambao wanawashambulia watu wengine, au sio?
Yeah, kweli.
Kwa sababu anasema kwamba kama wewe umeweza kuandika vitu vizuri kutokana na watu kuwashambulia watu wengine, itakuwa wewe watu wa kushambulia unyamaze.
Yeah.
Lazima na wewe uandike vitu kuhusiana na watu ambao wanakushambulia pia.
Nakushambulia.
So Tanasha baada ya kuona kwamba Original East kaweza kuandika yale yote, amekuja akaposti hiyo picha ambayo inamuonesha yuko maeneo ya wapi hapa. Hii ni beach, sijui nyumbani, sijui wapi, sijui
Hii itakuwa nyumbani sasa, kuna au ni maua sijui. Location tu rahisi hata mazingira ndio anapoishi.
ya location huenda anapoishi au huenda alikuwa ametoka kidogo, huenda I don't know, lakini yupo katika hilo vazi na ameshikilia kamkoba kake kama ambavyo namuona anang'ara kweli kweli. Nyakati za jioni hizi, au sio?
Yeah, mrembo sana.
Nyakati za jioni, kwa sababu hapa naona huu ni mwanga wa taa, so ukiangalia huku hivi ni giza. So hapa chini akaja akaandika kwamba siku zote umbea waga unakufa unapoingia kwenye masikio ya mtu mwelewa. Siku zote umbea, udaku, gospel anaita gospel, udaku waga unakufa pale ambapo unaingia katika masikio ya mtu ambaye ni wise man, wanamuita wise man, au mtu ambaye ana mawazo mapana, mtu mwelewa, mtu mwenye hekima.
Yeah.
Siku zote umbea ukiingia kwa mtu kama huyo, basi waga unakufa kabisa, haufanyagi kazi.
Haufanyi kazi. Lakini unajua kuna yaani mtu ambaye sio mstaarabu, yani anajichukulia kama vile mtu mstaarabu, mtu mwelewa, mtu mwelevu. Kwa hiyo akimfikia maneno mabaya au ya kumchafua, lazima kwanza aweze kuyachakatua yani kwanza, yani kabla hajachukua maamuzi. Kwa maana yake anaweza kafikia hapa akasikia kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki, akaamua kuyapotezea. Akatafakari akaona lakini hata nikisema naweza kubishana naye ataonekana mimi ndo sina akili, kwa sababu anasema kwamba ukibishana na mtu ambaye hana akili au ukionekana unapigana na kichaa, wewe mzima ndo unaonekana ni kichaa zaidi.
Akatafakari, akasema okay. Utaonekana wewe ni kichaa square.
Kwa hiyo inabidi uamue tukapotezea. Ndo Tanasha anachomaanisha kwamba yeye maneno yale machafu ya kumchafua, ya kuandika ni nini ni mengi sana huwa yanampata, na mengine ndio tumetoka kuyaona sasa hivi kutoka Originalist ameweza kuandika na sasa mitandaoni kidogo hizo nani zake ndo zinasambaa sana, lakini yeye anakuambia kwamba hivi maneno yote huu si ni umbea au nini udaku, sio kuniongea mimi vibaya. Unaponifikia mimi huwa unafikia tu unakufa na unapotea, yani hautembei sehemu yoyote. Na sio yeye tu, kwa hata wale mashabiki zake ambao ni mashabiki wa Tanasha ambao wana upendo wa kweli na Tanasha, haya maneno wanaoyapata ukishasikia, msichukulie kwa ukubwa, mkatafasiri vibaya, mkaanza kumwona Tanasha kumbe yupo hivi, kumbe hivi, kumbe maskini wa Mungu ni hamna. Mtu tu ameamka na bando lake la 500 la buku akaamua kuandika Ujumbe huo kuhusiana na kitu kama kile. Ndio hivyo Tanasha anamaanisha.
Na kitu kimoja ambacho naona hapa watu wamekuja kuandika komenti nyingi sana ambazo wacha tukusogezee kama zilivyo. Baada ya Tanasha kuandika hivi, wa kwanza anasema kwamba very true, people out there pretending to know you more than you know yourself, kwamba unakuta watu wanajaribu kule nje kule wanajaribu kukutambua wewe au kukusoma wewe, kukuelewa wewe kuliko ambavyo wewe mwenyewe unajielewa.
Yeah, kweli.
Unaona kuna watu kweli wa hivyo bwana.
Kweli. Yaani
Kuta mtu
anakuta anaelezea
anakuelewa wewe kuliko ambavyo jinsi ambavyo watu we mwenyewe unajitambua.
kuliko hata wewe mwenyewe.
Tanasha Donna Oketch, Tanasha akaja akajibu akasema kwamba so sad world, kwamba kwa kweli ni huzuni ya dunia. Dunia hii ina huzuni sana. Kuna mwingine anasema kwamba baada ya kusoma upuuzi yote ambao umeandikwa na moja kati ya blogger ambaye sitaki kumtaja, kwa kweli nilipata mshtuko sana na nilijisikia vibaya nikakosa mpaka hamu ya kula. Kwa nini watu wanaandika vitu vibaya kuhusiana na wewe? Kwa nini? Ili wapate nini? Anasema kwamba nini ambacho anakipata kwa kulichafua jina lako? Anapata nini? Na kaendelea kwa kusema kwamba watu ni wengi sana ambao wanamsema vibaya Tanasha. Anasema just take care because so many want to see you fall, kwamba kujaribu tu kuwa makini kwa sababu ya jichunge, kwa sababu watu ni wengi sana ambao wanatamani kukuona wewe umeanguka. Anasema kwamba because they thought they hold the key to your success, kwa sababu wanahisi kwamba wenyewe wamebeba funguo zako ambazo ni za mafanikio. Anasema kwamba no, unatakiwa ufahamu kwamba siku zote watu wakiandika mabaya, wewe usiachukulie sana kwa ukubwa kihivyo. Kenya ni tunakupenda na siku zote tutakufuatilia. Huyu ni shabiki ambaye amekuja kuandika hapa, anaitwa I am Kenya mzuri. Anaitwa Mkenya mzuri. Naona hapa watu ni wengi ambao wamekuja kumsupport. Huyu hapa anasema kwamba don't say blogger, say Mange Kimambi. Na hisi huyu hapa amesema wewe usiseme blogger bali sema Mange Kimambi, lakini Mange Kimambi hajamsema.
Hajawahi kumwongea Tanasha.
Ya, hajamsema na hajai kabisa kumsema. Naona hapa huyu hapa anasema kwamba sio Mange Kimambi was Original East. Sio Mange Kimambi jamani, ni Original East. Kuna anasema kwamba huyo alitumwa tu na fan pretenders ili kumtukana huyo nani huyo kumtukana Tanasha. Kuna anasema kwamba Original East run by Mange Kimambi, kwamba hiyo akaunti ya Original East anaiendesha ni Mange Kimambi, na siku zote waga hatukubali kabisa wa Kenya, lakini ni watu wawili tofauti. Original East pamoja na Mange Kimambi ni watu Eti, Original
Wanadai kwamba hiyo account ni ya Original East, anakuwa anapokea vitu kutoka kwa Mange Kimambi,
anapokea vitu kutoka au Mange Kimambi ndo anayoiendesha.
Anaiendesha. Okay.
Lakini si hivyo, ni watu wawili tofauti kabisa. Original East pamoja na Mange Kimambi ni watu wawili tofauti. Kuna wanasema kwamba wise herself. Tanasha Donna Oketch akaja akamwambia kwamba I love you so much. Kuna wanasema kwamba beautiful at its best. Tanasha Donna Oketch akasema kwamba I love you. Naona hapa malove love kama yote. Kuna wanasema kwamba well said, kuna my queen, cute and wise. Watu ni wengi kwa kweli ambao wame support ujumbe ambao Tanasha akaweza kuandika. Uona maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sitopita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.